Yes, wakati penzi la Femi na Luka lina taradadi, tunaona ya kwamba Luka anamwambia Femi, anamwambia hichi ulichokifanya siku hii ya leo mbele ya mama yangu, anamwambia sikutegemea kabisa. Anamwambia ninaona kwamba wewe ni mwanamke wa aina gani. Femi anamwambia Luka wala usijali. Anamwambia mimi ninaweza kuishi kwenye mazingira yoyote na ninaweza kufanya chochote, kwa hiyo wala usijali. Luka anamwambia kadri siku zinavyozidi ndio upendo wangu kwako unazidi kukua zaidi. Anamwambia nakupenda sana Femi. Femi anamwambia hata mimi pia nakupenda. Lakini tunakuja huku kwa upande wa Judith, tunamuona yuko na Mama Luka. Anamwambia Mama Luka kwamba hivi mama, Luka kweli anaweza kumwacha Femi? Anamwambia Femi anajua kujiongeza. Mama Luka anamwambia Judith, anamwambia Judith mwanangu, nikwambie nini? Niseme nini Judith wangu ili unielewe? Judy anamjibu Mama Luka, anamwambia mama, mimi nakuelewa, mimi nakuelewa sana, wala usijali. Anamwambia na pia mama, mimi sijachukia chochote, na kama labda ningekuwa nina kitu chochote nisingeweza kuendelea kuja hapa. Anamwambia mama, nimeamua kuyapokea yote, kwa hiyo yote yanayotokea mimi nitayapokea, wala usijali mama. Na pia tunamuona Idi na Sofia wakiendelea kufurahia nao penzi lao. Tunaona ya kwamba wanatembea, wanafurahi, wanacheka. Tunamuona Idi anamwambia Sofia, anamwambia usianze kulia sasa. Sofia anamwambia wala usijali Idi. Anamwambia Idi, nashukuru sana, umeifanya siku yangu ya leo iwe nzuri zaidi. Sofia anamwambia Idi, yani nahisi kama vile umenitongoza upya. Idi anamwambia acha we. Kwa hiyo ina maana kwamba nimefanya kama vile nimekutongoza upya. Tunaona kwamba Idi na Sophie wanaendelea kufurahi, wanaendelea kufurahia penzi lao. Lakini wakati wanaendelea kuongea, tunamuona dada Zuu naye anatokea. Kwa hiyo anawakuta Idi na Sofia wanaongea, wanakumbatiana. Na pia huku nyumbani kwa kina Semeni tunaona kwamba yupo mama Semeni, na pia tunamuona mama Semeni wamekaa wanakula chakula. Tunamuona mama Semeni anamwambia, mama Idi anamwambia Semeni, anamwambia mwanangu, ninaomba kwanza nikuombe msamaha kwa yote yaliyotokea, kwa yote niliyokudhania. Anamwambia sasa hivi nimefungua macho yangu vizuri. Tunaona mama Semeni anamwambia mimi kweli namshukuru Mungu kwa kuwa sasa hivi umeona kila kitu na umeweza kufungua macho yako. Anamwambia hivi kweli Idi, anajua kabisa mama yake huko hapa, hajui unakula nini, hajui unaishije. Anamwambia kweli namshukuru Mungu kwa kuwa sasa hivi unaona kila kitu. Mama Idi anasema kumbe Idi ndio Idi mwenyewe mshenzi kabisa. Anamwambia yani sasa hivi nimeona kila kitu. Mama Semeni anamwambia Mama Idi, anamwambia bora umejionea. Yaani Idi huko haliko ni Sofia, Sofia na yeye. Mama Idi anamwambia Mama Semeni, anamwambia yani nimekoma. Anamwambia Semeni mwanangu, naomba unisamee. Semeni anamwambia mamangu wala usijali kabisa. Anamwambia humu ndani nimevumilia kila kitu na nimejua kabisa kwamba ipo siku utajua ukweli. Kwa hiyo mamangu wala wewe usijali. Mama Idi anamwambia nashukuru mwanangu, maana hapa nilipo yani nimekuwa mdogo, utafikiri kidozi cha shavu. Anamwambia yani sina hata hamu. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa Maria akiwa na Anita. Tunaona Maria anamwambia Anita kwamba leo siku imepita. Anamwambia kwa hiyo sasa ninasubiria siku ya kesho. Anita anamwambia yani mimi ninachokuombea dada yangu, kesho ikawe tu ni siku nzuri. Anamwambia mimi nakuombea sana. Maria anamwambia yani natamani hata leo usiende kazini tubaki wote, maana kesho inawezekana ukarudi nyumbani ukawa umechoka. Anamwambia usiende kazini. Lakini pia tunamuona Maria anamwambia Anita, hebu kaa kwanza nikuambie kitu. Anita anamwambia hapana dada, mimi nataka niwahi kazini. Anamwambia tafadhali mdogo wangu, hebu kaa, kuna kitu nataka nikuelezee. Tunamuona Anita anakaa na Maria anataka muelezee hicho kitu. Lakini tunakuja huku nyumbani kwa Mama Idi na Mama Semeni. Tunaona kwamba Mama Semeni anamwambia Mama Idi, sasa hivi tumekuwa ni kitu kimoja, tumekuwa ni timu moja. Anamwambia mwanangu Semeni, sasa ufanye kile tunachotaka sisi. Anamwambia tumekuwa ni kitu kimoja, kwa hiyo tusikilize sisi. Mama Idi anamwambia Semeni, unatakiwa tusikilize sisi hapa. Yaani hapa hakuna mtu kuachika na hakuna mtu kuolewa. Semeni anasema jamani, wazazi wangu, mama zangu, yaani maneno yenu yananipa faraja kubwa sana. Anawaambia kwamba sintawaangusha. Tunaona Mama Semeni anasema asante mwanangu kwa kutuelewa. Mama Idi anamwambia Mama Semeni, anamwambia yani unavoniona mimi nitawasumbua wale, yani wakina Sofia. Anasema nitawasumbua mpaka wataniletea mwenyekiti wa serikali za mtaa. Mama Semeni anamwambia huo ndo msimamo wa mwanamke, ndio inavyotakiwa ufanye hivyo vizuri sana. Tunaona kwamba wanaendelea kucheka. Mama Semeni anamwambia hivyo ndivyo ninavyotaka. La pia tunakuja huku upande wa Idi na Sofia. Tunaona kwamba Sofia anamwambia Idi, sasa mpenzi wangu, ngoja mimi niondoke niende nyumbani. Si unajua mama yuko peke yake. Idi anamwambia Kitundu si yupo? Anamwambia hapana, Kitundu hayupo, ameenda kuhangaika hangaika huko vibaruani, kwa hiyo ngoja niende. Tunaona Idi anambusu Sofia, anamshika, anambusu. Wakati wanaendelea tunaona Dada Zuu anacheka, anasema haya maisha mmeyapatia. Anasema jamani, haya maisha. Anaendelea kucheka, kutabasamu. Lakini tunamuona Idi anamwambia Zuu, anamwambia Zuu, hebu pita, endelea na shughuli yako. Anamwambia naomba usinizoee tena, usinizoee kabisa, naomba ondoka. Ila tunaona Dada Zuu anamwambia kwamba Idi, wewe ndio shemeji yangu, yaani wewe ndio shemeji yangu kabisa, shemeji yangu kabisa kutoka kwa Sofia. Anamwambia mimi namshauri mambo mengi Sofia, Sofia ni rafiki yangu. Lakini tunaona Sofia anamkana Dazuu mbele ya Idi. Anamwambia Dazuu, kwanza ishia hapo hapo, mimi na wewe hatuna ushoga. Anamwambia naomba uondoke, naomba uondoke, tena usifuatilie maisha yetu. Anamwambia tena nikwambie tu ya kwamba huyu Idi unayesema bwanangu sio bwana wangu, ila ni mume wangu mtarajiwa. Anamwambia kwa hiyo Dazuu, naomba ondoka. Zuu anasema Sofia, wewe leo ndo kunikana tena mbele ya Idi, unanikana kweli Sofia? Kweli? Lakini tunaona kwamba wanamwambia basi kama unataka kuendelea kusimama hapo kutuangalia sawa. Tunaona Sofia na Idi wanaendelea kukumbatiana, wanaendelea kushikana shikana mbele ya Dazuu. Lakini Dazuu kuona vile, Dazuu anaondoka, anawaacha Idi na Sofia. Pia tunakuja huku nyumbani kwa Maria, tunamuona akiwa na Anita, anamueleza Anita ukweli, anamwambia Anita, mdogo wangu, usione kwamba kesho nina wasiwasi sana. Kwa sababu gani? Anamwambia Anita, mimi nilishawahi kutembea na profesa, nilishawahi kutoka kimapenzi na profesa. Anita anashangaa, anamwambia dada, hivi unajua unachoongea? Unajua unachomaanisha? Anamwambia unaongea nini? Maria anamwambia ndio ukweli mdogo wangu, na siku ya kesho sijui mimi nitamwangaliaje profesa. Anasema ndio maana nasema siku ya kesho ni siku ambayo ni ngumu sana kwangu, ingawa ninaenda kutambulishwa ukweni, lakini ni siku ngumu sana kwangu Anita. Ninatamani Anita kesho na wewe uwepo hapo, maana nikikutizama hivi nitakuwa napata nguvu mdogo wangu. Anita anamwambia da, sawa dada, hamna shida, nimekuelewa. Anamwambia basi inabidi nisiende kazini ili nijiandae kwa sababu ya kukusindikiza kesho. Lakini pia tunamuona Maria anamwambia mdogo wake Anita, anamwambia sawa, nashukuru sana, hayo ndo maneno. Anamwambia basi sawa, ngoja niende nikaongee na mama ili nimwambie mama kwamba kesho naenda kutambulishwa kwa kina Frenki, mama anipe baraka zake. Tunaona Maria anatoka chumbani kwa Anita anaenda chumbani kwa mama yake.
Anafika anamuelezea mama yake ukweli, anamwambia mama, kesho ninaenda kutambulishwa kwa kina Frenki. Kwa hiyo mama, ninaomba baraka zako. Lakini tunaona mama yake anagoma kabisa kutoa baraka. Tunaona mama yake anajitingisha, analia, anamwambia hapana mama, naomba unielewe. Mama, mimi nampenda Frenki, kwa hiyo naomba mama baraka zako ili siku yangu ya kesho ikawe nzuri. Lakini tunaona ya kwamba mama yake Maria anaendelea kujing'ata huku akiendelea kujitingisha kwa shida sana. Mama yake Maria anatamka, anasema Luka, Luka. Ina maana ya kwamba mama yake Maria hamtaki Frenki, yeye anamtaka Luka. Lakini tunaona ya kwamba Maria kile kitendo cha kutajiwa Luka naye ananywea. Tunaona kwamba Maria analia na mama yake analia huku akiendelea kutaja jina la Luka. Ni nini kitaendelea katika mwendelezo ujao? Usikose kuangalia hapa hapa Kiswahili TV. Na pia kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha ya kwamba una subscribe ili kuendelea kupata habari mbalimbali kutoka katika channel yetu.